Yesu asifiwe wapendwa, na wakaribisha katika siku nyingine tena, katika kipindi kingine tena, na huu ni mwendelezo wa somo la wiki iliyopita. Karibu mpendwa mtazamaji, uambatane nasi. Yesu asifiwe wapendwa, ni mtumishi wenu yule yule Franklin Mwenye Mbegu, na huu ni mwendelezo wa somo la wiki iliyopita katika kuleta tofauti ya maana ya matumizi ya maneno katika huduma zetu za kiroho. Leo nakuja na tofauti kati ya upako, nguvu, uchaji, muujiza. Upako, nguvu, uchaji na muujiza. Nataka tuwekane sawa. Utasikia kuna watu watumishi wa Mungu wanakwambia njoo kanisani kwangu upate upako. Lakini kuna wengine wanakwambia njoo kanisani kwangu kuna nguvu ya Mungu. Lakini kuna wengine wanakwambia njoo kanisani kwangu, njoo kwenye huduma yangu kuna miujiza. Lakini wengi wameganda kwenye neno moja ya upako kama ndio kila kitu. Sasa nakupa tofauti ya upako, nguvu na miujiza na uchaji. Katika somo la awali kabisa kwenye Muyao TV, Mbegu ya Wokovu katika YouTube, somo linalosema formula ya kusikiwa na Mungu, niliweka utangulizi wa somo hili. Sasa leo nakuja na maana zake. Ukifungua Samueli wa kwanza Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 13 unasema ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho wa Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu. Tangu siku ile basi Samueli akaondoka akaenda zake. Kupakwa mafuta kipindi cha zamani ulikuwa mtu anapochaguliwa kufanya kazi fulani ya Mungu, huduma fulani ya Mungu, Mungu alitumia manabii wake kuwapaka mafuta, kuwachagua. Yaani Daudi alichaguliwa kuwa mfalme bado Sauli akiwa mfalme. Daudi alichaguliwa mfalme kwa kupitia Samueli, alipakwa mafuta. Inasema Biblia katika Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 13, katika mstari huu inasema Daudi akapakwa mafuta na akachaguliwa. Maana yake kwa Kiingereza kupakwa mafuta ilikuwa inaitwa anointing. To be anointed ni kuchaguliwa. Kwa hiyo unaposema neno upako ni kuchaguliwa. Na zamani kumchagua mtumishi wa Mungu ishara yake ilikuwa unapakwa mafuta. Ndio maana Samueli katika unabii wake, utumishi wake, alitumiwa na Mungu kwenda kumpaka mafuta. Alichukua pembe, akaweka mafuta yale, akaenda akampaka Daudi kama ishara ya kuchaguliwa na Mungu. Lakini katika ulimwengu wa roho Mungu akashamchagua. Hiyo ni nakupa maana ya upako ili uweze kuona tofauti nyingine ya maana neno jingine. Kuwa na nguvu. Nguvu sio upako. Nguvu ni power. Tunasema kwa Kiingereza ni power. Kupakwa mafuta au upako ni anointing. Ukisoma ile Wafilipi, anasema Wafilipi 4 mstari wa 13 unasema na yaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu. Sio yeye anipakae mafuta au yeye anipae upako. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu. Ukichaguliwa, ukiwa anointed, ni rahisi kupewa nguvu, na Mungu anakuandaa. Ukichaguliwa atakupa nguvu. Kwa hiyo upako sio nguvu. Anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu. Mtu huyu kashachaguliwa. Ukija uchaji, uchaji ni ile hofu ya kuto kutaka kutenda uovu kinyume na mapenzi ya Mungu. Hilo ni uchaji. Kuwa connected na Mungu utaacha maovu. Ile connection inakufanya wewe mawasiliano yako na Mungu yanakuwa yako live, yanakuwa yako, ukiomba unasikiwa, unajibiwa. Ile ni connection, ndio uchaji. Kwa hiyo ukiwa na upako, yani ukichaguliwa, ukiwa anointed, utapewa nguvu. Ukipewa nguvu na ukaitunza ile nguvu na ukaishi katika hofu ya Mungu, utakuwa na uchaji. Ukiwa na uchaji sasa, utakapoomba utajibiwa. Sasa vitu vyote hivyo vinategemeana, lakini kila kimoja kina maana tofauti, kama ilivyo neno moja moja, upako, nguvu na uchaji. Na kuja maana ya neno muujiza. Muujiza kama katika kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 21 mpaka 22, muujiza hutumika kuonesha nguvu za Mungu.
Kwa hiyo unapokuwa umechaguliwa, anointed, unapokuwa na nguvu, power of God, unapokuwa na uchaji, unafanya mambo, unafanya huduma za Mungu kwa nguvu uliyopewa, ina maana kitakachotokea baada ya hiyo nguvu kutenda kazi katika hilo neno unalolifanya, hiyo huduma unayoifanya, ile ni inaonyesha ni muujiza. Sasa muujiza, kuna tofauti kati ya muujiza na kawaida. Sikiliza, watu hawajui. Watumishi wengi wanadanganya watu, wanasema mtu amefanya kazi, amepata pesa, ameenda kununua gari, anasema ni muujiza. Huo sio muujiza. Maana halisi ya muujiza ni abnormal thing inayotokea. Yaani mfano, kitu ambacho kwa hali ya kawaida kisingeweza kutokea, lakini kwa nguvu ya Mungu kimetokea. Mfano, yule kipofu aliyekuwa amezaliwa mpofu akaguswa na Yesu akafunguka macho akaona, ule ndio muujiza. Lakini alikuwa mtu ambaye amezaliwa macho alikuwa anaona yakafumba, tukaja tukaomba yakafumbuka, sio muujiza. Ile ni tiba tu ya kawaida, yani ni nguvu ya kawaida ambayo hutenda kazi ndani yetu. Lakini muujiza ni kitu cha kisichokuwa cha kawaida kutokea. Mtu amezaliwa mguu mmoja mfupi, tukaomba mguu ule ukarefuka, huo ndio muujiza. Lakini sio kwamba ulikuwa na milioni 3 benki, ukafanya kazi ukapata milioni 4, ukanunua Vitz, ukasema huo ni muujiza. Hiyo ni kazi tu ambayo ni umesema asiyefanya kazi na asile. Umefanya kazi sasa unakula matunda yake. Hiyo ni kawaida, sio muujiza. Asikudanganye mtu ukafika mbele za watu ukasema natoa ushuhuda, nilikuwa na milioni 6 benki, nikapata pesa, nikaongezea, nikapata gari. Huo sio muujiza, hiyo ni kawaida tu. Umefanya kazi, umekula matunda ya kazi yako. Lakini ulikuwa umelala asubuhi ukakuta gari limetua pale nyumbani limeandikwa jina lako, Mr. Eric, gari hili la kwako kuanzia leo. Huo ni muujiza. Haujafanya kazi yoyote, ni abnormal, ni muujiza. Kwa hiyo somo fupi hilo linalotoa maana tofauti kati ya upako, nguvu, uchaji na muujiza linaweza kuwa linaishia hapo kwa siku ya leo. Ubarikiwe unayenisikiliza na mtazamaji wa Muyao TV. Muyao TV ni mbegu ya wokovu. Ministry inazaa neno Uyao Muyao TV. Na kubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.